Aliyewahi kusema anayecheka mwisho hucheka zaidi, bila shaka msemo wake ulikuwa na maana kubwa zaidi kwa wananchi. Mwanzoni mwa mwezi Agasti mwaka 2023, wakati ndipo ulipoanza msimu wa mwaka 2023-24 wa kimashindano pale katika mji uliobarikiwa mahaba zaidi ya jiji la Bombay kule India, Tanga, yalianza mashindano ya ngao ya jamii ambayo Lunyasi mnyama mkali wa mwituni Simba Seshindika aliibuka champion. Ilikuwa furaha kwa Lunyasi, lakini wananchi wakipoteza fainali ile. Ulikuwa mwanzo mbaya kwao, lakini sasa nazungumza wakiwa na furaha hapa mwishoni. Karibu kwenye bandari ya Dar es Salaam, bandari salama hapa jijini Dar es Salaam. Tuko hapa sambamba na umati wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Nimekuambia hawakucheka mwanzoni mwa msimu kwa maana ya mwezi Agasti mwaka 2023, lakini wanacheka mwishoni mwa msimu wa mwaka 2023-24 ukiwa ni mwezi Juni baada ya kuhitimika kwa msimu huo wa kimashindano. Pale katika viwanja vya New Amaan Complex, uwanja uliobeba historia lukuki ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, uwanja uliofanyiwa maboresho na Ankal Dr. Alhaji Al Hussein Al Hassan Mwinyi, umeenda kutengeneza rekodi nzito zaidi kwa wananchi Yanga Afrika. Ndoto ambayo walikuwa nayo Azam FC ilikaribia wakiwa wanaliona kombe hili hapa, lakini Djigui Diarra akawarejesha tena wananchi katika ndoto ambayo baadaye ilikuja kwa kweli na kufanikiwa kuwa machampioni wa kombe la shirikisho la CRDB Bank maarufu kama CRDB Bank Federation Cup. Mabingwa hao wapya wanawasili wakati huu majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, katika safari walioianza pale visiwani Zanzibar majira ya saa 10 wanawasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Ni mabingwa wapya wa CRDB Bank Federation Cup ambao hapana shaka wamekuwa na heshima kubwa kunyakua ubingwa huo kwa mikwaju ya penati 6-5 mbele ya wanalambalamba Azam FC. Fainali iliyokuwa nzuri, lakini mwisho wa siku machampioni hao wapya wameendelea kuwa na furaha zaidi, wakipoteza mwanzoni mwa msimu ngao ya jamii ambayo waliipata katika msimu uliopita, wameshindwa kuitetea, lakini wametetea mataji yao mawili, ngao ya jamii kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara sambamba na FA kwa maana CRDB Bank Federation Cup, na wanakuwa mabingwa wa kihistoria. Wamenyakua ubingwa huo mara 4 katika misimu ambayo tangu kombe hilo lirejee mwanzoni ama mwishoni mwa msimu wa mwaka 2015 2016. Young Africans wanakuwa mabingwa mara 4 wakiwaacha Simba ambao wenyewe wamechukua ubingwa mara 3, Azam FC mara 1 sambamba na Mtibwa Sugar mara 1. Azam FC bahati yake imekuwa ngumu zaidi, na pengine katika rekodi mbovu zaidi ambayo pengine ni mbaya kwao ni kuingia fainali na Yanga Afrika. Katika misimu mitatu ambayo Azam FC ameingia fainali na Yanga Afrika, yote amepoteza. Msimu wa mwanzo 2015 na 16 walipoteza kwa magoli 3-1. Hiyo haikutosha. Msimu uliopita pale nyumbani kwetu Mkwakwani Tanga wakipoteza goli 1-0 dhidi ya Young Africans, goli la kwake Kennedy Musonda. Haijatosha, na msimu huu pia wameingia fainali dhidi ya vijana hao hao wa Jangwani na kupoteza kwa mikwaju ya penati 6-5. Hayo yamepita. Azam FC katika ubingwa mara moja ambao ameupata alichukua pale katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi akiwapachika ama akiwafunga Lipuli Football Club ambao kwa sasa kwenye ramani ya mpira wa miguu wamekwisha kupotea goli 1-0, na lilikuwa ni goli la kwake Obrey Chola Chirwa. Yaliyopita sasa tunawakaribisha machampioni hao wa CRDB Bank Federation Cup. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni MC Jadu. Tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kitajiri. Je, kutakuwa na paredi ama kutakuwa na nini? Jukumu letu ni kuhakikisha taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuanzia hapa katika bandari salama, bandari ya Dar es Salaam mpaka makao makuu ya klabu Jangwani. Taarifa zote zinakufikia popote pale wapo. Endelea kuwasalia nasi Ayoma TV, tuweke pema moyoni.